Kwenye ule utambulisho wenu kulikuwa na shabiki wa Simba alijitokeza pale. Kwa nini asiwe shabiki wa Yanga kuwepo pale?
Ehe, hapo hapo kwenye nani. Kwanza sasa hivi nikwambia kitu Tanzania hii kwenye vilabu hivi viwili Yanga dhidi ya mitoto ya Modi. Kwanza sasa hivi uchawa umekuwa ni mwingi. Unajua mpira ambao unaujua mimi wa zamani au shabiki wa zamani kwamba mtu wa Simba hawezi kukwenda kunani, hawezi kwenda kuitetea Yanga, mtu wa Yanga hawezi kuitetea mitoto ya Mudi. Sisi kinachobakia ni kukandana tu, lakini ukiliona mpaka shabiki linatoka kule linakuja huku, limeona timu lao kule bovu na huku kinachomleta zaidi, mimi naweza nikasema ni uchawa, kwani yule mwingine anayezurura kwenye mechi za Yanga muda wote, mechi za Yanga yupo tu na mjezi wake kwenye timu lake kule, kwani alipo kule? Sasa unamwona yule, si ndio yule anayetembeaga na ule mkapu ule? Sasa kabisa mtu na akili zako timamu kabisa unatembea na mkapu, mkapu siku zote anabeba mchicha, dagaa mle, kabechi. Sasa wewe na mkapu ule anaenda kumbebesha injinia. Injinia pale alikuwa na mchoro, anaona hili chizi limetokea wapi? Kweli mtu mzima kabeba kapu kweli? Alafu nasema kapu la pointi 3, hizo pointi 3 anazibebaga kwa nani? Labda huko kwa shoga yake Azamu, Singida huko. Lakini sio kwetu sisi kaka. Kwa hiyo yule uchawa tu ndio ulomleta pale kaka.
Lakini kuna namna fulani inawauma nyinyi kuona mashabiki wa Simba wanapewa thamani kuliko nyinyi kwenye hivyo vitu.
Nani? Wewe kwenye nini kwanza? Alafu ngoja ni unajua kuna kuitwa na kujipeleka. Unaniona mimi? Mimi kwanza katika swala la uchawa au kujipeleka kwa mtu wala hata siwezagi. Yaani kwanza ile story hiyo sina. Sasa unamwona yule kajipeleka, sio kaitwa. Unajua kuna kuitwa na kujipeleka. Sasa yule kajipeleka. Sasa mwanaume mzima kweli na midevu yako unajipeleka jipelekaje kwa mwanaume mwenzio? Mimi siwezi kujipeleka hata mara moja kaka. Kwa hiyo yule unavyomwona wewe pale kajipeleka, na hiyo yote ameona klabu yake haina brandi. Kwani huyo Mchome mwenyewe alikuwa anajulikana? Baada wakati yupo kwa watoto wa Mudi alikuwa anajulikana. Baada ya kuja Yanga si ndo kaanza kujulikana.
Mzee wa Utopolo uko vizuri?
Mimi niko vizuri kama jana na juzi mzee, niko fiti kali kiti, nasubiri tu ligi kuu Tanzania bara ianze 2026 27 ili tuanze kukupeana shikamoo mtaani. Maana unajua hii ligi kuu wakati imesimama kumekuwa kuna mijigambo mengi kweli kweli, lakini bora mimi ambaye mpaka sasa hivi kwenye michuano midogo midogo hii nimeamua bora nisiende kule kwa sababu makombe ya mbuzi haya mimi siyahitaji. Ila kuna mtu sasa alikuwa amefichama kwenye shamba la karanga, sasa pia kaingia kwenye michuano ile ya Kagame Cup kule kaleta kulitia aibu taifa kule kaka. Pia anaocheza wala tayari eleweki, pila jimbi pila kombolela wala tayari eleweki. Mimi naona yani sasa kule ameenda kulitia aibu. Yule wa kwanza ule mechi ya kwanza pia kala miguu ya boda boda. Huyu wa pili pia dela. Sasa nikiangalia wale wote wawili kule, wale wote wameenda kulitia aibu taifa, lakini mimi sasa huyu anayepiga kelele sana huyu.
Kwanza kuna watu wameenda kulitia taifa aibu.
Wewe uoni kama mechi ya kwanza mtu unapewa yule Singida kama mechi ya kwanza akapewa miguu miwili ya bodaboda. Huyu wa pili pia dela. Alafu huyo ndo anatupigia kelele kwamba ameleta striker la ball. Sasa mimi nikiliangalia striker lao la ball kaka, labda kupopoa maembe na minazi. Maana yeye na kipa, yeye na nyavu, pia kapopoa nazi kuliko mama. Huyu mchezaji huyu jamani, au kuna mwingine jamani?
Labda huyu Dumbia mali.
Mama yangu, mali itoke wapi kwanza? Baba yule kwanza ya timu yenyewe aliocheza nao umeiona kwanza? Yaani pale amecheza hapa Tanzania ni sasa na Kitayosa, Iringa United ama timu inayoshiriki michuano ya Kiembe Mbuzi pale Vingunguti pale. Sasa kama timu ya Kiembe Mbuzi tunakusumbua vile. Sasa aje akutane na Kulungwa mtoto wa Modi kweli jamani kwa timu ile. Lile pira loliangusha juzi pira gimbi lile jamani. Kama kiwanja tu kimekaa square kinamshinda kukitumia. Je, kienda kutana na viwanja vya Mbeya yule jamani. Jamani hamna mchezaji mle jamani. Mle sio amemuokotea wapi yule jamani? Alafu yule atakuwa mgogo yule. Maana hata jina lenyewe unaona anaitwa Ibrahimu. Sasa sema tu ile nini kule mbele mbele ndo kuna msefsefu, ile Doumbia ndio inao msefsefu. Lakini la mwanzo ile yule anaonekana ni mgogo mtupu kabisa tena wa Chamwino yule kaka.
Lakini kwa namna fulani sajili ambazo zimefanya hazikutishi za Simba.
Nani kwa sajili gani? Ngoja nikwambie bana, kuna kusajili na kuokotana kule wanaokotana. Yaani kuna kusajili na kuokotana. Unajua mchezaji mpaka anakwenda kutambulishwa, ukimwona anatambulishwa na mwenyekiti wa heshima wa klabu au wa vilabu vyote barani Afrika kama alivyofanya engineer majuzi pale. Angalia zile mtu tatu pale kaka. Alafu nenda kaangalia rekodi zao kaka. Hilo jamaa kangwale hilo. Hilo kangwale sasa hivi mpaka sasa hivi tunapoongea hapa. Kashapasua mipira mitatu hivi town kule. Nijisikia yule jamaa anapiga wrong rangers blockbuster one misery.
Mzee Utopolo.
Tena yule jamaa unaambiwa anaweza akapiga chenga, unaambiwa mpaka akakupiga chenga wewe ambao timu anaochezea. Yaani akina Baka wajiandae kupigwa chenga na wenyewe. Yule jamaa ni hatari. Yule jamaa kwanza unaambiwa huko kule kwanza anaitwa MVP. Unajua mpaka mtu anakuwa MVP ina maana anapiga pira unome pira uyangasule kwenye long rangers ni hatari. Kwenye zile counter attack kwenye mbio ndo usipime. Anakimbia zaidi ya Range Rover. Wewe
Kuna namna fulani maneno yanasema mmesajili mabisho.
Mama yangu, unamwona yule jamaa? Unajua anayemzungumzia kwamba ni Bisho, unajua nani jue? Lile jamaa lenye ndevu ndevu lile linaitwa Yaya Toure lile. Yule jamaa ana raia mbili ujue. Yule jamaa kwanza ana udambu udambu wa Mbappe. Mbappe si anatoka Ufaransa na yule jamaa anatokea Ufaransa. Sasa ukitoka Kimbappe Mbappe pale nchini Ufaransa pale unamtumbukiza kwenye visiwa vya Komoro kule. Sasa unaona jinsi gani kwamba pila Ufaransa, pila Mbappe, pila Komoro tutakwenda kulishuhudia. Na ndio maana yule jamaa kwanza yule mwenye ndevu ndevu yule Yaya Toure yule. Yule jamaa kwanza akipata penalti, watu sana Piga kwa kutumia mguu, yule anapiga penalty kwa kutumia kichwa. Wewe ushawahi kumuona mchezaji anapiga penalty kwa kutumia kichwa?
Unanifunga kamba.
Nimekwambia ndio tutakuja kumshuhudia msimu huu. Mimi unajua alivyotangaza ikabidi nianze kudadavua dadavua pale Ufaransa, nikaenda mpaka kwenye visiwa vya Komoro. Nikamwona siku wakati anacheza na timu pinzani. Unaambiwa wakapata penalty, akamwambia nipeni mimi nipige. Ile mimi nikajua anajiandaa kwenda kupiga na mguu, nashangaa kapiga kwa kichwa, nikaona hii hatari, hii mpya hii kaka.
Hapo hapo ulivyosema kwenye wachezaji kuwatambulisha wachezaji wapya, watu wanasema hivi, nyie mainfluencer wa Yanga mmekosa ushawishi, ndio maana viongozi wa Yanga wanatumia mainfluencer wa Simba kwenye kutambulisha wachezaji. Hiyo kauli umesikia bila shaka.
Kwanza ngoja kwanza. Hivi mchezaji nitakuwa tambulisho na nani? Ngoja tuelezane kwanza. Unajua kuna mchezaji alafu kuna mchezaji wa vikoba. Sasa mchezaji wa kikoba hawezi kutambulishwa na rais wa heshima kama Mangungu. Mchezaji wa kikoba lazima atambulishwe na Ame Ame. Sasa wewe Ame Ame kweli kumtambulisha mchezaji? Ukimwona mchezaji anatambulishwa na msemaji, huyo sio mchezaji wa kakopwa. Kwani tusiende mbali? Juzi ametoka kuongopea umma hapa. Anakuambia mwalimu kabaki from to nani kwa mitoto ya Mudi kakubali kandarasi ya miaka miwili. Wydad usiku akajibu akamwambia huo ni uongo. Huyo mchezaji wetu mlimkopa mpaka hiyo pesa mlomkopa mjatulipa, tugeni mchezaji wetu. Haya, juzi kule Rwanda umemwona mwalimu kule. Pia kashaondoka, mwana kondoo alikuwa amepotea, sasa karudi kwao.
Usitake kuruka Mzee Topo, namaanisha kwenye ule utambulisho wenu kulikuwa na shabiki wa Simba alijitokeza pale. Kwa nini asiwe shabiki wa Yanga kuwepo pale?
Hapo hapo kwenye nani. Kwanza sasa hivi nikwambia kitu Tanzania hii kwenye vilabu hivi viwili Yanga dhidi ya mitoto ya Modi. Kwanza sasa hivi uchawa umekuwa ni mwingi. Unajua mpira ambao unaujua mimi wa zamani au shabiki wa zamani kwamba mtu wa Simba hawezi kukwenda kunani, hawezi kwenda kuitetea Yanga, mtu wa Yanga hawezi kuitetea mitoto ya Mudi. Sisi kinachobakia ni kukandana tu, lakini ukiliona mpaka shabiki linatoka kule linakuja huku, limeona timu lao kule bovu na huku kinachomleta zaidi, mimi naweza nikasema ni uchawa. Kwani yule mwingine anayezurura kwenye mechi za Yanga muda wote, mechi za Yanga yupo tu na mjezi wake kwenye timu lake kule, kwani alipo kule? Sasa unamwona yule, si ndio yule anayetembeaga na ule mkapu ule? Sasa kabisa mtu na akili zako timamu kabisa unatembea na mkapu, mkapu siku zote anabeba mchicha, dagaa mle, kabechi. Sasa wewe na mkapu ule anaenda kumbebesha injinia. Injinia pale alikuwa na mchoro, anaona ili chizi limetokea wapi? Kweli mtu mzima kabeba kapu kweli? Alafu unasema kapu la pointi 3, hizo pointi 3 anazibebaga kwa nani? Labda huko kwa shoga yake Azamu, Singida huko. Lakini sio kwetu sisi kaka. Kwa hiyo yule uchawa tu ndio alomleta pale
Lakini kuna namna fulani inawauma nyinyi kuona mashabiki wa Simba wanapewa thamani kuliko nyinyi kwenye hivyo vitu.
nani? Wewe kwenye nini kwanza? Alafu ngoja ni unajua kuna kuitwa na kujipeleka. Unaniona mimi? Mimi kwanza katika swala la uchawa au kujipeleka kwa mtu wala hata siwezagi. Yaani kwanza ile story hiyo sina. Sasa unamwona yule kajipeleka, sio kaitwa. Unajua kuna kuitwa na kujipeleka. Sasa yule kajipeleka. Sasa mwanaume mzima kweli na midevu yako unajipeleka jipelekaje kwa mwanaume mwenzio? Mimi siwezi kujipeleka hata mara moja kaka. Kwa hiyo yule unavyomwona wewe pale kajipeleka, na hiyo yote ameona klabu yake haina brandi. Kwani huyo Mchome mwenyewe alikuwa anajulikana? Baada wakati yupo kwa watoto wa Mudi alikuwa anajulikana. Baada ya kuja Yanga si ndo kaanza kujulikana. Au mimi naongopa hapa? Mimi naongopa. Mchome wakati yupo kwa mitoto wa Mudi alikuwa anajulikana, lakini baada ya kuja Yanga huyo hapa anajulikana. Ukitaka apotee mwambie arudi tena kule, na ndio maana anashindwa kurudi. Sio nielewana. Jezi ya nani, klabu ya Yanga ina jezi aina tatu, ina njano na kijani na weusi, full stop. Huo jekundu linatafuta nini huku? Ukimuuliza wewe, mimi naipenda klabu. Kama unaipenda klabu njoo kama Manara. Manara tunaona alivyotoka kwa mitoto wa Mudi kule, alivyokuja Yanga akakata kadi ya wana, kwanza alianza jezi, kanunua jezi, katinga, kaja kwenye nani, kwenye kadi ya wanachama. Yule ndio anasema Yanga. Wewe na mjezo wako mwekundu unakuja huku Yanga kutafuta nini? Kama umeipenda klabu ya Yanga, toa mjezo wako mwekundu njoo Yanga. Kwa kwanza naona naitia klabu hasara tu, kwa sababu jezi msimu ukifika unanunua kule, lakini kuishangilia klabu na ishangilia klabu ya Yanga. Mechi za Simba na Yanga nenda kwa kwenye jukwaa la Simba, kana kuja kwa kwenye jukwaa letu. Kwa hiyo ameona kule hamna blandi. Blandi hapa Tanzania klabu ni moja tu. Ni Dar. Unapoizungumzia Yanga umezungumzia Tanzania, unapoizungumzia Yanga umezungumzia Afrika Mashariki na Kati. Na ndio maana ikaitwa Dar es Salaam Yanga Africans. Hivyo umenielewa hapo kwanza kaka?
Kwa hiyo unaweza kuwashauri nini hao mashabiki ambao wanatumika muda mwingi wanaonekana kwenye matukio ya Yanga, lakini kwenye Simba yao ambao wanasema wanaipenda hawaonekani? Unaweza kuwaambia kitu gani?
Waache uchawa. Waambieni waache uchawa. Alafu kule wapi kule Uingereza kwenye visiwa vya Komoro kote Bernabeu kwenye kwa kina Old Trafford. Kule nimejaribu kudadavua maana ya uchawa. Ni mtu ambaye kwenye naweza nikasema ni mwanaume aliotetereka, huyo ni mwanaume feki. Sasa nikishasema mwanaume feki, kwa wale wenye kutumia physically, wenye akili timamu wanajua maana mwanaume feki ni nini. Unajua maana mwanaume feki wewe kwanza. Ndio yale mambo yanakatazwa katazwa duniani kote, mwanaume feki. Na hisi mwanaume feki unamjua. Kwa hiyo mimi nawaambia nikiwa kama rais wa keke Tanzania, warudi kwenye timu lao, turudi kama zamani. Mtu wa Yanga namponda mtoto la Mudi, mtoto la Mudi ananiponda mimi, hiyo ndo la. Lakini wewe unatoka kule unakuja huku, kaka. Toka lini tukasifiana? Wewe si timu unalo, unaenda kule. Kwao kule hamna brandi. Kwa hiyo mimi Kitu ambacho nawapa ushauri wa bure, waache uchawa, uchawa mbaya.
So wataje tu.
Nani kwani mimi nashindwa kumtaja?
Wataje, waambie waache uchawa.
Mwambie huyo Mchome aache uchawa. Yule mwingine naye anaitwa nani yule anaitwa Malikia wa Simba aache uchawa. Huyo mwingine wanamuita nani yule nani yule? Huyo anamuita Pacha wa Simba, mwambieni aache uchawa. Kwa hiyo waambieni waache uchawa wote, waambie warudi kwenye timu lao. Wanakwambia nyumba muijenge nyinyi kwa ushirikiano. Sasa hivi wewe ngoja kwanza, kama huyu sasa hivi yupo Yanga huku, anajifanya anakwambia anataka kuijenga timu ya hivi, unaijengaje timu na wakati ukiwa huku? Yaani yule anafananisha na kijibwa koko. Unarudi nyuma. Kijibwa koko na siku zote kinapigia kelele bandani, rudi kule. Kwani kipindi kile cha Yanga ya mateso mbona tukuwaona? Mbona tumekuja kuwaona Yanga ya lai? Sisi tulipambana ile klabu ya Yanga, mimi kuja kusimama pale. Sasa wewe kitu kidogo tu pipi pipi umekimbia unakimbilia huko. Nenda kasimame kule kule kama kina Kisugu hao. Mbona kina Kisugu wanapambana kwao? Waambieni waache uchawa. Uchawa mbaya, mwanaume tafuta pesa zako. Hata huko kwenyewe unafikiri unapata pesa basi tu uchawa uchawa tu. Wewe kaka bwana, mimi naijua klabu ya Yanga vizuri sana. Kama umependa klabu ya Yanga basi nunua jezi au kata kadi ya wanachama, achana kwenye kadi ya wanachama, nunua jezi. Kwa sababu wewe na mjezi wako mwekundu pipi pipi pipi. Kaka, waambieni waache uchawa mwanaume. Kwanza mwanaume mzima kwanza ukiona analeta uchawa huyo ni mwanaume feki. Sio nielewana.
Tuzungumzie sasa kwenye winga Keletso. Umeona balaa limekuja dakika chache tu mwamba anasema mabeki wenu wa kuchovya chovya watatapika damu.
Nani kwanza? Wewe mchezaji gani kwanza ambaye wanamtenda?
We Keletso umjui?
Kule kwa watoto wa Mode. Kwanza hiyo timu kwanza alikuwa anacheza mechi ya mashindano kwenye mechi nani kwenye mazoezi. Maana kuna mazoezi na mechi ya mashindano. Sasa kama mazoezi, kaka mazoezi hata mimi mwenyewe nipe mpira uone nikuonyeshe kazi sasa hivi hapa. Kwanza watoto wa Mudi siku zote akimuona mtu yupo sehemu yoyote amevaa socks ndefu unajua huyu mchezaji. Kwa hiyo yule mwenyewe unavyomwona wewe, unaweza kukuta alimkuta siku anafanya fanya mazoezi na socks ndio akajua bonge la mchezaji. Sasa mpelekeni Rwanda kule. Kwani huyu ambao alikuwa anasema striker la mabole aliopopoa nazi juzi nchini Rwanda pale. Kwani sivyo alikuwa anatupigia kelele anakuambia jitu la kufumania nyavu. Mwisho wa siku alipopeleka kwenye mechi ya mashindano kule, alafu timu yenyewe aliocheza nayo tuna sana Kitayosa hapa Tanzania. Pia Kijola kule. Haya hilo striker hilo. Haya na huyo mwenyewe anayemsema kwamba sijui mabeki wetu sio watatapika nyongo. Mwambieni twende kwenye mechi ya mashindano. Kwenye mechi ya mashindano najulikana huyu ni mchezaji au anapiga pila kombolela au pila gimbi. Ndio inakwenda kujulikana kule kaka, hamna mchezaji mle.
Sasa kama umesema hivyo mechi ya mashindano, uone hata Dumbi apewe muda kwa sababu ile sio mechi ya mashindano MZEE wa UTOPOLO.
Twende tukaangalie klipu kwa sababu hii Ibrahim Doumbia huyo baada ya kutambulishwa nimejaribu kudadavua kufuatilia mechi alizocheza sijamuona mimi. Hiyo alikuwa anacheza timu za serikali za mitaa, timu za kijiji, mashindano ya Taifa Cup huko kwao. Ni sasa hapa Tanzania ile wanaita Ndondo Cup ndio alikuwa anacheza huko. Mimi nimedadavua kote, mimi sijamuona. Lakini huyu Yaya Toure ambaye Ibrahim Toure, mimi nimefuatilia klipu zake ana magoli yote anaopiga, mapira magoli ya Winome, magoli ya Uyangasule, Long Rangers. Mtu nilishuhudia anapiga penalty kwa kutumia kichwa huyo Yaya Toure. Kwa clip zipo. Mpaka mtu anamzungumzia clip zipo Yaya Toure huyo. Ana udambu udambu wa Mbappe, ana udambu udambu wa kutoka visiwa vya Komoro kule. Sana toka Ufaransa. Ufaransa pale kuna Mbappe pale. Kule ana udambu udambu wa Yaya Toure. Ukimpeleka tena kule ndani kwa visiwa vya Komoro, kule ndo mpira ulikosa. Alafu ukija kwa huyu mchezaji ambaye nani huyu? Maana tunakwenda kwa takwimu. Ukija kwa huyu mchezaji wa Kizambia mpaka sasa hivi MVP wa Zambia nani?
Nani? Umesema nani hapo?
MVP wa nchini Zambia nani? Bwana, si wanasema tuwape muda, maana tunakwenda kwa takwimu na tunaangalia wamefanya nini kwenye vilabu vyao. Twende kwa huyu mchezaji ambao ni Kangwanda. Twende kule nchini Zambia pale, MVP wa Zambia ni nani? Ni Kangwanda. Sasa tuwape muda gani? Tunakwenda kuangalia kwenye vilabu vyao walikotokea. Kwanza huyu unaomuona wewe Kangwanda alikuwa na mkataba na klabu yake. Tumekwenda tumevunja mkataba pale. Haya, huyu mchezaji ambao wanasema Ibrahim Doumbia. Haya, kwanza wamemtoka klabu gani? Maana mpaka sasa hivi klabu alotokea haijulikani, nchi alotokea haijulikani. Mali nimemuuliza Diala anakwambia kwetu hamna mchezaji anaitwa nani Ibrahim Doumbia. Sasa sasa leo wamemuokotea wapi? Ndio maana nimekwambia yule mgogo alikuwa nani difu huko.
Bana MZEE wa UTOPOLO, mimi nikushukuru sana.
Bwana, waambia watete ya Modi mangu wakokotana, tutake lawama tarehe 12 nikiwa rais wa keke Tanzania kaka. Mimi nakwenda kumpigia Wrong Rangers, watakwenda kushuhudia tarehe 12 penalty kwa kutumia kichwa. Hajawahi kuiona penalty kwa kutumia kichwa. Watulie tarehe 12. Akipata penalty angaambia Ibrahim Toure nenda kapige, utashukia kichwa cha kwa kutumia kichwa nkanja. Wewe jiulize mwenyewe penalty kwa kichwa, hayo maajabu hayo kaka.
Asante sana.